Jana saa 2 kifusi kilidondoka. Kulikuwa kuna ujenzi chini, mwanzoni walikuwa wameweka store. Sasa zile store wakawa wanataka kubadilisha kufanya duka underground, wakawa wanabomoa. Ile kubomoa sijajua waligusa wapi, ndio kifusi kadondoka. Kwa hiyo tulikaa kwenye kifusi kuanzia jana mpaka leo saa 2 ndio tuliokolewa. Na waliotuokoa ni wanajeshi. Ni nyingi, serikali ilijitahidi kwa upande wake kutuokoa. Maana toka kilivyodondoka walikuwa wanafanya jitihada za kuokoa watu. Kuna waliookolewa jana kwenye saa 5 usiku na wengine tumeokolewa kwenye saa 2 asubuhi.
Naitwa Witness Clemens Malia. Huyu hapa ni wifi yangu. Tulikuwa tunajisikia vibaya kutokana na alibana kule kwenye kifusi, tukawa tunazidi kumtafuta, jitihada nyingi kumtafuta, tutafanyaje, lakini tunamshukuru Mungu, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara mbalimbali zimetusaidia mpaka tumempata ndugu yetu. Nilikuwa pale tangu hiyo jana asubuhi, usiku kucha. Serikali imejitahidi sana, jeshi la polisi, jeshi la zimamoto, idara zote zimefanya kazi sana usiku na mchana. So sina zaidi cha kuongea zaidi ya kuambia asante sana, ndugu yangu ametoka salama, na naombea Mungu wote waliopo chini watoke salama.